Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee, nimekutana na Baba Joan, hitmaker wa tamthilia ya Baba Yangu Kipofu. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa tamthilia ambazo zinaruka YouTube, bila shaka utakuwa ulikutana na hii ya Baba Yangu Kipofu. Ni moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana na imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi zaidi. Watu ambao wanaifuatilia wamekuwa ni wengi sana. Sasa niko na Baba Joan mwenyewe, unaweza kumuita mwalimu mgeni, lakini pia ndio mwenyewe Baba Yangu Kipofu. Niko naye hapa, tutakwenda kupiga naye story mbili tatu tujue idea ya Baba Yangu Kipofu imekuweje, lakini pia maisha halisi ambayo anayaishi yako vipi. Niko naye hapa. Mzee, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda. Yeah.
sawa. Kwenye Baba Yangu Kipofu una asili fulani ya upole upole fulani hivi, lakini reality unachangamka.
Automatic mimi ni mpole, ila nachangamka pale napochangamshwa. Na sio kwamba totally kwenye Baba Yangu Kipofu mimi ni mpole. Kuna muda vinaamka, nachangamka.
Unaamka pale unapochangamshwa. Ili uchangamshwe inakuweje labda?
Ukigusa panapo uma. Yaani unisemee vibaya mwanangu Karobo, hapo naweza tukala sahani moja. For sure.
Hiyo Karobo akiguswa unabadilika.
Unajua sio tu kwenye movie, hadi kwenye maisha ya kawaida unapokuwa na mtoto mmoja alafu mzazi wa mtoto huyo mmoja, yani upande mmoja wa mtoto huyo akawa amefariki kwa namna moja au nyingine, na ulikuwa na upendo kabisa na familia yako, yule mtoto huwaga unamtunza kama mboni. Na mtoto mmoja Karobo, mama yake kwa bahati mbaya alifariki, lakini tuliahidi kumlea katika matunzo mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa bahati mbaya mmoja akafariki. Kwa hiyo lazima nimuoneshe kwamba mtoto asijisikie vibaya kwamba ana mzazi mmoja. Kwa hiyo lazima umpende 100% mpaka ajijue kwamba kumbe baba naye anaweza akasimama ndumila kuwili. Unaelewa maana ndumila kuwili? Yaani unasimama kama baba na hapo hapo unasimama kama mama. Yeah. Hivyo yani.
Hiyo ni kwenye movie au reality?
Sasa movies unaigiza reality wa maisha ya kawaida ya binadamu tunaoishi. Yaani mimi naigiza kama movie, lakini maisha ya kawaida wapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye nimemgusa kama hivyo, kumbe ninaishi na mtu mwenye ulemavu kiasi hichi, hatakiwi kufanyiwa haya. Jinsi ninavyomfanyia hivi, anavyojisikia pako hivi, anaumia sana. Kwa hiyo kupitia movie yangu ambayo nimeigiza kama uhalisia, yeye inamjenga kwa namna moja au nyingine. Na kwa imani yangu napata hata baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya inshallah.
Pale uliposema kwamba mtoto wangu 1 2 3 mama alitangulia, kuna watu watahisi pengine Karobo ni mtoto wako.
Karobo ni mwanangu ndio. Ila mamake yupo.
Ni mwanao kabisa original.
Kabisa. Ila mamake yupo. Sio kwamba alifariki, tulitengana tu. Ila sasa ile machungu ya kutengana na mama yake, afu na movie nikaja kuishuti namna hii, unakuta navuta zile feeling kwa sababu yeye ndo aliniacha. Mimi sijamuacha, yeye ndo aliniacha. Sijajua ni mikosi, sijui ni nini. Yaani unajua binadamu tupo hivyo. Unaweza ukampenda mtu afu akakuacha kipindi wewe unampenda. Unamwacha tu aende anakopenda. Lazimisha maji yapande mlima, you can die. Yeah, of course.
Niliingia TikTok nikakuta umeposti video yako ya kawaida, upo kwenye motion za kawaida, umetoa mambo ya mama Karobo, baba Karobo umetoa. Kuna watu wakasema kumbe huyu mtu sio kipofu. Kuna watu walihisi moja kwa moja pengine wewe ni kipofu, hauoni. Pengine hizo unakutana nazo, na pengine kama unakutana nazo unajibizana nao vipi?
Kweli hizo nakutana nazo. Huwa nina tabia kuingia live TikTok, naingia live Facebook, naingia live hata siku moja moja hata YouTube wenyewe waga na tabia kuingia live. Nikiingia live huwaga watu wananiambia, Baba Karobo, kumbe unaona? Mimi nikajua we ni kipofu. Alafu kuna baadhi ya sini waga wananikumbushia. Kama sini ya ugali, aisee nililia kabisa nikajua we ni kipofu. Nikamwambia mimi ni msanii na kazi za sanaa mnazifahamu. Tunashauriwa tuigize uhalisia wa maisha.
Sasa unapoigiza kipofu alafu macho yako yanaona unafanya hivi, ni wachache sana watakuamini kwamba kuna reality hapo. Lakini unapoigiza kipofu na mtu akikuangalia you are really kipofu, ana believe na anajifunza kupitia hilo jambo. Lakini unapoigiza kilema, mimi mlemavu afu miguu inaonekana, unazuga tu umekaa kwenye chair, yani kabisa muonekano wako ni una. Yaani unapoigiza kilema, kata mguu mmoja, igiza kilema, Yaani yule mtu ambaye ni kilema na watu wanaishi nao wanajifunza kabisa huyu ni kilema na anateswa hivi. Kwa hiyo
Sasa tulia kwanza. Unajua umenivuruga. Ukitaka kuigiza kilema
kata mguu. Unakataje? Kuna namna ya kukata mguu, lakini mtu akikutana na wewe miguu yako yote unayo. Ila kwenye video anaona kabisa una mguu. Huo ujuzi huwa nautoa, lakini ni pesa ndefu sana. Yeah.
sawa. Ulikuja na Mwalimu Mgeni, ilifanya vizuri sana. Ukaja na season 2 ya Mwalimu Mgeni huyo huyo. By the way, pia watu waliipokea vizuri, waliipenda sana. Lakini hii Baba Yangu Kipofu naona imewagusa watu wengi sana. Nataka kujua kwa nini ulikuja na idea ya Baba Yangu Kipofu?
Mimi kiukweli napenda sana kuigiza uhalisia. Nilianza na video nyingi, yani kuna movie nyingi ambazo nilizifanya lakini hazikupokelewa kivile. Kuna zingine kabisa ni uhalisia wangu wa maisha lakini hazikupokelewa kivile. Mimi nikaendelea kuigiza movie za uhalisia vile vile. Kwa mfano ukiangalia Mwalimu Mgeni ni uhalisia ambao nilikuta mimi ni mwalimu kama nilivyozungumza. Tulifanya interview na wewe. Mimi ni mwalimu yeah, by professional.
By profession.
Sasa kuna shule moja niliendaga kufundisha ipo Dodoma, Kondoa, inaitwa Kolo Secondary School, ipo Dodoma, Kondoa kule. Kuna dada mmoja alikuwa sio mgeni, ila alionekana kuwa mgeni kwamba walimu wenzake wanapiga naye story, lakini sio kivile, kama anatengwa fulani. Umeelewa? Lakini pamoja na kutenga ikawa inampa nguvu sana yeye kufundisha, afu ndio alikuwa anafaulisha sana. Umeelewa? Sasa nikasema kwa nini watu wanamchukia mtu huyu afu ndo anafaulisha? Kwa nini wasitengeneze urafiki naye akawaelekeza njia za ufaulishaji wake? Hichi kitu kimekaje? Wengine wakawa wanamsema maneno ya ovyo. Sasa kile kiidea nikakicreate, nikasema nitakicheza kama ndo mimi, lakini mimi nitajiita mwalimu mgeni. Umeelewa? Nikavuta experience, unapoenda kwenye shule moja, umetoka kwenye shule moja kwenda shule nyingine, wewe ni mgeni, hujawa na rafiki mwalimu yeyote ambaye utazoeana naye. Kuna vitu fulani ambavyo waga walimu wenyeji wanakutemu wewe. Kwa hiyo nikavutafuta zile experience na nani na by professional yangu ya walimu nika create. Bahati nzuri waga naandika mimi mwenyewe story zangu. Hiyo kama imepita. Kwa nini Baba Yangu Kipofu? Tunakuja kwenye Baba Yangu Kipofu. Baba Yangu Kipofu, mimi niliwaza idea karibia 5. Nikasema kwamba katika idea hizi nilizozitemu, kuna idea moja nitaifanya jamii itachukulia uhalisia. Nataka niwazungumzie watu wenye ulemavu, ni jinsi gani ya kuishi na watu wenye ulemavu majumbani kwetu, kwa sababu katika nyumba 10 za mtaa mmoja, nyumba 2-3 hazikosi watu wenye disability, yani watu wenye ulemavu. Haijalishi ulemavu wa akili, walemavu wa mikono, miguu au viungo vyovyote. Lakini nikasema nitafute ulemavu mmoja ambao nitaucheza kujumuisha walemavu wote. Nikachagua Baba Yangu Kipofu. Kwa nikakaa nitaandikaje? Nikakaa nika create, nikaandika story. Baada ya kuandika story, nikaita crew yangu, nikatemu hivi ni nani anaweza kacheza roho mbaya, nani anaweza kacheza roho nzuri, nani anaweza kacheza hivi. Lazima atakayepewa sekta ya roho mbaya acheze roho mbaya kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mama Karobo yule feki ametendea haki. Nafurahi sana idea yangu jinsi nilivyotaka iwe, naona kama imekuwa. Yeah.
Milioni 100 umemlipa.
Yule nimemlipa milioni 100 wapi? Hayo mambo ya kuigiza maisha mimi ndo sipendagi. Milioni 100 naitoa wapi? Hamna, nimempa milioni 7 tu pale amecheza movie yote. Milioni 100 ninayo ndugu yangu. Hiyo milioni 7 yenyewe tulianza, nisamee dada, nionee huruma. Mimi nataka tufanye tu kazi iende mjini, mwisho wa siku Mungu atatusaidia. Hiyo milioni 100 kaka, cheza. Nikipata milioni 100 sinaacha kuigiza. Naacha kuigiza kabisa. Mimi kuigiza maisha siwezi. Bora tulizungumze ukweli.
Sawa. Mapokezi unayoneje ya Baba Yangu Kipofu?
Mapokezi kweli ni mazuri, nawashukuru sana mashabiki, wamepokea vizuri. Kuna baadhi ya watu wanapiga simu wanalia, Baba Karobo ni kweli hauoni? Yaani mtu anashuhudia, anatolea shuhuda, baba yangu unajua ni kipofu kweli. Ya, sasa baada ya kuiona movie hii na jinsi unavyoteseka, kumbe baba yangu nikimjibu vibaya anajisikia vibaya kama unavyojisikia vibaya. Naambia mimi ninaona, ila mimi nafanya kazi za sanaa. Nimetaka kuwafikishia watu ujumbe kwa njia hiyo ya kipofu. Kuna jamaa mmoja tunachati naye sana TikTok. Anambia baba yangu ni mlemavu, haoni kabisa kama ulivyo wewe. Nikamwambia usiseme kama nilivyo mimi, mimi ninaona, ila ni sanaa tu. Yeah. Kuna challenge moja nimefanya, hii nyimbo moja hii ya huyu anaitwa nani? Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika ya furaha yako lije. Nani ameimba huyo? Sijui, nilifanya nikiwa na Makarobo, Alpha, Obby Alpha, ya Obby Alpha. Obby Alpha ametoa hii nyimbo, mimi nikaifanyia challenge. Comment ni nyingi sana kushinda maelezo. Watu wanaumia, wanahisi kama hadi watu wengine wanakuambia, unajua kuimba, afu Mungu akusaidie. Si wengine wanaamini ile nyimbo ni ya kwangu, ila pale chini na replay naambia hii nyimbo ya Obby Alpha, akaitazame kwenye akaunti yake. Baada ya kufanya hivyo, alipita kwenye akaunti yangu, alikuja kuniambia nashukuru sana kaka kwa ulichokifanya. Nikamreplay pale, maisha mengine akaendelea. Yeah.
Kwa hiyo nasikia hii Baba Yangu Kipofu imekupa pesa nyingi sana. Kuna ukweli wowote hapo?
Natamani hizo pesa zinazozungumzwa zifike. Unasikia? Yaani natamani kabisa hizo pesa nyingi nizipate. Kwa sababu unapofanya kazi nzuri, unategemea ile kazi nzuri ikulipe. Lakini sisi tunatumia platform ya YouTube na kutegemea matangazo ya watu wenye biashara zao kubwa. Kwamba unapofanya kitu watu wanakutazama na watu wenye biashara zao wanakupigia, wanaku-DM, wanafanyeje ili ufanye nao matangazo. Sasa mimi kiukweli sio dharau, lakini nilisema hii kazi nimeigharamia. Unakuta watu wa matangazo, mtu anakuja anakuambia nitakupa $100 kwa mwezi mzima unifanyie matangazo ya biashara. Sasa nawaza ile $100. Yaani $100 ni kama 220,000 hivi 30, umeona? Sasa unakuta sini nani episode moja nimetumia zaidi ya 700,000 mpaka kukamilika episode hii moja. Alafu mtu anakuja anakupa $100. Yaani naona kama amenidharau, sio dharau, yaani mimi naona kama amenidharau. Umeona? Yaani hata therusi ya gharama basi naamua kuachana na yale matangazo. Ila mtu akifika nani kazi, tunafanya kazi vizuri, tunaelewana vizuri na kazi yake naifanya kwa moyo wote. Unajua unapofanya kazi ya mtu akakupa kitu ambacho kinastahili na wewe unaifanya kwa moyo na kile kitu kinabarikiwa. Yaani kama wewe target yako mimi nifanye tangazo liwafikie watu wengi na litawafikia wengi kwa sababu umekunjua moyo na mimi nimekunjua moyo. Sio kwa ubaya. Umekunjua moyo, nimekunjua moyo. Kitu chochote tunachokifanya, kunjua moyo ni kunjue moyo, kile kitu kitafanikisha. Kwa hiyo tuseme kwamba eti nimepata pesa nyingi, sio kweli. Pesa nimepata ndio, lakini sio kwamba kusema ndo nyingi. Kawaida. Kawaida.